Kiletwa kwako na DSTV. Are you ready, my brother?
Let's do this.
Situation Tricky na MCA Tricky. Hii ni tricky sana.
Billy Mia, kuna kitu inaitangwa jirani. Who is a neighbor to you?
Jirani ni mtu ambaye yuko karibu nao, mnaishi naye karibu, ambapo in case of anything basi anaweza kusaidia. Yeye ndio wa kwanza kusikia sauti yako, kama kwa mfano una shida fulani, umevamiwa.
Hiyo ni kulingana na miaka 10 iliyopita venye tulikuwa tunaishi kitambo ushago, mnaombana chumvi, sijui unga yangu imeisha nichotee kidogo. Siku hizi jirani ni mtu ambaye anaishi kando yake na hataki stori zako.
Ni nani?
Huyo ndiye jirani.
Yaani mnapitana hata salamu hakuna.
Mnapitana hata salamu hakuna. Salamu ya kwenda wapi?
Ya nini?
Unanisaidia kulipa rent.
Ndio jirani huyo.
Kuna jirani fulani amezidi huko Australia, ameenda akafungulia mashtaka, akashtaki jirani wake,
Amefanya nini? Neighbor kabisa?
neighbor kule hapo kando yako,
Akamshtaki na nini?
ati kwamba huyu jamaa akipika nyama harufu inamfikianga kwake, wakati yeye anakula ngumu
Jamaa na harufu ya nyama ina
na pojo. It's a very serious case katika koti ya the laws of the land of Australia.
katika koti ya nani?
Na unajua wewe pia unaweza shtaki neighbor yako kwa sababu ya tabia kama zile.
Lakini do I have control of the air, bro?
Billy Mia, nimesota mimi. Nimesota. Nimeingia kwa nyumba yangu, nakula ndengu vizuri vizuri sana, naitandika hapo na ugali. Alafu wewe samaki wako wa kupaka sijui nini unamnukishia pale kama madharau fulani.
Ukijipatia hope. Okay, Tricky, do I have control of how?
You should have. Ziba nyumba yako kila mahali, every opening.
Sasa nisipate kupumua katika nyumba yangu.
Kaa na mazuri yako ndani, mimi nikae na shida yangu. Mimi ushawahi sikia harufu ya ndengu kwa nyumba yako?
Haujawahi.
Ushawahi sikia harufu ya turungi kwa nyumba yako?
Azi, haina.
Lakini kwako nyama, nyama choma, samaki.
So what do I do? What do I do?
Na wale majirani hapa Kayole, tafadhali, ploti zimeangaliana. Wale wababa wa kupika chapati kufilisha tu wengine.
Anapika nje.
Unapika chapati mbili ututese tu, kumbe mnakula ugali. Tumewajua, tumewajua.
Amina Tricky, siku ya chapo, siku ya chapo inapikwa nje, lakini siku ya sima nini zinapikwa ndani.
Ati kwa mama Billy wanapika Hiyo siku ya ugali bedroom hata majirani wa kufilisha watu na harufu. We don't want to smell your good smellings. Uko no. Mbona siku ya, for example, siku ya githeri sijaisikia, ushaisikia githeri inanuka kwa nyumba?
Azi, labda kingua.
Ushaisikia uji ikinuka? Ushaisikia, nipatie chakula kingine normal tu.
Sukuma wiki.
Ushaisikia sukuma wiki ikinuka?
Zi.
Chakula mbaya peke yake yenye inakusettingi ni moja tu.
Gani?
Omena peke yake, hiyo nayo tunajuanga. Omena. Siku napika omena huko chini ya kitanda. Siku napika chapati huko huku nje kwa
Hapo nje. Alafu unaimba kweli nyimbo za gospel sasa hiyo.
Mimi nitashtaki mtu na sheria za Australia.
Sasa kwa hapa Kenya itatumika kweli?
Kuna jirani hapo kwangu na ananisikia. Anasikizaga Radio Maisha. Kuna jirani ananitesanga sana.
Na nini?
Kila wakati, oh, kuku. Before mapua yangu izoee kuku, oh, nyama choma. Before mapua yangu iconfusike na nyama choma, oh, sijui samaki. Before samaki, mpaka mimi kwa siku ninakula buffet tu kate sio.
Buffet harufu.
Mimi nashtaki mtu Billy. Kila mtu akae na shida zake kwa nyumba yake.